Wanapinga empowerment washindwe. Watashindwa, hawatashindwa? Machakos itaenda mbele ama inaenda nyuma? Hebu fanya namna hiyo, watu ya Machakos niangalie. Jambo la pili, hii kipaza sauti iko na maneno gani? Kwani ule mtu wa ukabila amefika? Mnajua sisi tunatembea na Caleb kwa sababu nyinyi watu ya Machakos siku zote siasa yenu haina ukabila. Siasa yenu ni ya Ukenya. Siasa yenu ni ya maendeleo. Siasa yenu ni ya kwenda mbele. Na nawaambia siku moja, wakati ingine, Caleb huyu atakuwa kiongozi wetu wa taifa la yetu la Kenya. Caleb ni sawa, si sawa? Unaona Caleb ameleta Wakenya wote kutoka Mandera, kutoka Rift Valley, Western na Kenya mzima. Yeye amechagua kuenda laini ya Wakenya. Yeye amechagua kuweka ukabila kando, Kenya mbele. Hapa Machakos nataka kujua mnataka Kenya ama ukabila? Machakos oye! Alienda nyumbani hakuenda? Nyinyi watu ya Ukambani, sisi tunataka kuendelea kufanya kazi na nyinyi, na tunajua nyota ya Ukambani siku moja Kenya itaweka kiongozi, na hao viongozi wenu akiwemo Mheshimiwa Caleb, wao ndio watakuwa viongozi wa kesho na ndio wataendesha taifa iende mbele. Hiyo ni sawa, si sawa? Kama mimi nimekuja hapa leo kuweka tofauti, wao ni wachoyo. Kuna watu sampuli mbili. Kuna watu wako na uwezo ya kusaidia kina mama, lakini wao wanachagua kuwawekea vitina. Sisi tumechagua kwenda laini ya kusaidia kina mama, na ndio tunajinyima ili mama Machakos aende mbele. Mama ni mtu akisema anakupa. Mama anakupa, hakupi? Mama akisema atakupatia lunch, atakupa lunch. Akisema dinner, atakupa dinner. Mama tena ni mtu wa maana, anatubeba mgongoni, anatubeba kwa tumbo. Sasa nani anaweza kudharau mama? Kunaye? Wale wanadharau wa mama, tuambie shetani afanye nini? Mama pia ni mtu wa maana sana.